Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 10. Maneno ya Mungu anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sio maneno yangu. Ombeni nanyi mtapewa. Kumbe pasipo kuomba hatutoboi, pasipo kupiga kelele, pasipo kupaza sauti yako hautatoboa. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi atafanya nini? Mungu atawapa. Mungu anasema bisheni nami nitawafungulia.
Amina.
Mimi nataka tukawe waombaji. Omba pasipo kuchoka. Paza sauti yako pasipo kuchoka. Usikate tamaa. Funga mifungo pasipo kuchoka. Usikate tamaa. Madamu uko hai, madamu una pumzi, madamu una uzima, endelea kumwomba Mungu mpaka kieleweke. Mungu anasema ombeni nanyi mtapata. Na huyu Mungu ndiye anayesema, je, mimi si zaidi ya mwanamke anayenyonyesha? Mungu anasema yeye ni zaidi ya mama anayenyonyesha, ambaye anaweza kumsahau mtoto wake, ambaye anaweza kumtelekeza mtoto wake, ambaye anaweza kumtupa mtoto wake, ambaye anaweza kumwacha mwanae analia kaendelea na kazi zingine. Yeye Mungu anasema ni zaidi ya huyo mama. Wote wa mama tunajua uchungu wa watoto, lakini Mungu anasema yeye ni zaidi ya mama anayenyonyesha.
Amen.
Kwa ana upendo usio wa kawaida, lakini anataka tuombe, lakini anataka tumtafute, lakini anataka tumpigie kelele, lakini anataka tupaze sauti zetu, ndipo aweze kutujibu, ndipo aweze kututendea, ndipo aweze kufanya.
Amen.
Mungu hawezi kutenda na kufanya, hauna kazi ya kufanya, hauna biashara, Mungu hawezi akakudondoshea fedha. Uwe na biashara ndipo muombe Mungu. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Mungu atabariki biashara yako. Mungu atabariki vitega uchumi vyako vyote. Lakini usimwombe Mungu alafu umekaa nyumbani. Usimwombe Mungu kazi yako ni kuzurura tu na kutembea. Hapana, Mungu anataka tumuombe na kazi tuwe nazo, shughuli tuwe nazo, ambapo Mungu ndipo atakapotukuta mahali hapo na kuachilia baraka juu yetu. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mungu anasema kila anayeomba anapokea. Kama utaleta mzaa kwenye maombi, elewa maisha yako yatabaki kuwa kama yalivyo. Haijalishi baba atakutabiria nini, lakini hata wewe usipoonyesha bidii yako na juhudi yako, utasema baba utabiri wake ulikuwa ni wa uongo.
Amina.
Utakanusha. Lakini je, maombi unahudhuria? Ibada unahudhuria? Mifungo unafunga? Jumapili mpaka Jumapili ndio tunaonana kanisani. Maombi mpaka tunakuja kuongozwa hapa, ukirudi nyumbani wewe sio muombaji. Tukifika kwenye majumba yetu hatuombi. Tunakuja kuomba maombi tunaongozwa kanisani. Jumapili leo mpaka uje uongozwe Jumapili tena ndo unaomba. Hatuombi kwa kujisukuma wenyewe, kwa kujituma wenyewe, lakini Mungu anataka tuwe na bidii ya kumuomba. Jamani, wanaomuomba Mungu ni watu wengi, wanaomlilia Mungu ni watu wengi, wanaopiga kelele mbele za Mungu ni watu wengi, wanaopaza sauti ni watu wengi.
Amina. Ndio.
Tena wengine wanatoa hadi fedha, wengine wanatoa sadaka. Lakini mimi na wewe kuomba tu, kutoa miili yetu dhabihu, kuja mahali hapa kumuomba Mungu tu ni shida.
Tatizo. Niko busy.
Hatutaki. Uko busy na biashara. Mungu anaweza kupokonya hiyo biashara. Baada ya kupanda unaona wewe ni mtu wa kushuka. Baada ya kupanda unaona ni mtu wa kushuka. Kila siku kazi yako kuongezea mtaji. Jiulize, mafungu ya 10 natoa, ibada na uzulia, maombi na uzulia, au mimi niko busy na kazi Zangu au nipo bize na shughuli zangu? Jiulize na wewe, maana itafika mahali utaona kana kwamba kanisani ndipo panapokufilisi. Je, ni mtoaji kweli?
Na lenyewe neno hilo.
Unatoa? Tuache kuwanung'unikia watumishi wa Mungu, tuache kumnung'unikia Mungu. Lazima ifike mahali na sisi wenyewe tujichunguze, tuna shida gani? Tuna matatizo gani? Tunakwama wapi? Nini shida? Mi naamini shida ni mimi mwenyewe, mi naamini shida ni wewe mwenyewe. Ukikubali wewe kubadilika, maisha yako hayatakuwa hivyo. Ukikubali kubadilika na kufata yale ambayo mtumishi wa Mungu anayasema, ni lazima tu ufanikiwe.
Amina.
Lakini kama hautokubali maombi, hautotaka maombi, hautotaka kumwomba Mungu, basi amua kuwa wa ibilisi, kwa sababu hata huko kuna sadaka, tena ni kubwa kuliko hata huku. Walishaiambiwa sadaka kumtoa mtoto wako, sadaka kutoa kizazi chako, kweli? Lakini tunaona kwa Mungu ni kazi. Kumbe sadaka yako ni sauti yako na nguvu zako za kwenye mwili wako. Kazi yako ni kupaza sauti na kupiga kelele kumwomba Mungu, wala hauna kazi nyingine, ni hiyo tu, kutoka nyumbani kuja mahali hapa kumwomba Mungu. Pasipo kupaza sauti zetu hatuwezi kufanikiwa. Pasipo kupiga kelele kumwomba Mungu hatuwezi kuinuliwa. Pasipo kupaza sauti zetu watoto wetu hawawezi wakabadilika. Dunia hii imeharibika, watoto wetu wanaharibiwa. Shuleni hauwi na watoto wako wewe, shuleni wanakuwa wako peke yao, wewe unakuwa uko nyumbani. Njiani wanakopita hauwi na watoto wako wewe. Mungu ndiye anayelinda kizazi chako. Mungu ndiye anayelinda watoto wako. Mungu ndiye anayelinda uzao wako. Kwani wanaolawitiwa wamekosa nini? Kwani wanaobakwa wamekosa nini? Na umefanya nini mbele za Mungu? Hata hicho ukioni mbele za Mungu, hata hicho ukioni machoni pa Mungu, hata hicho tu kwamba mimi shuleni siwi na watoto wangu, watoto wangu wanakuwa peke yao.
Ndiyo.
Wanaporudi nyumbani wanangu wanatembea njiani peke yao, lakini wanako wanaondoka salama na wanarudi salama, wanaondoka salama, wanarudi salama.
Amina.
Unajiona kana kwamba unastahili au stahili. Hebu shtuka. Mungu anatupa muda ili aone, je, tutabadilika? Mungu anaendelea kutupa nafasi nyingine kila siku, aone, je, tunabadilika? Neno linakuja kila siku. Mungu anataka tubadilike tabia zetu, tubadilike menendo yetu. Mungu ndicho anachotaka kwenye maisha yako, wala Mungu hataki kitu kingine.
Amen.
Anataka kuona ukibadilika, ukiwa ni mtu mwingine, ukiwa ni mama mwingine. Hata kama walikuwa na kufahamu kwa namna fulani mtaani kwako, wakaanze kuona mabadiliko kwako, wakaanze kuona ni mama wa mfano, mbona huyu mtu akuaga hivi, mbona saizi yuko hivi. Mahali hapo lazima wakufuate unapoabudu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wanaona unaabudu, ukirudi nyumbani unaporomosha mitusi mpaka majirani zako wanakusikia. Pengine unasali na watoto wako mahali hapa, ukirudi nyumbani unaanza kutukana watoto wako. Kuwa na mwanangu kama Linda, jichanganye hata kwenye simu yako huo unafanya hivi, kakapita kwa wimbo Bongo Flava, utaona anakwambia mama, unasikiliza Bongo Flava, hiyo ni dhambi. Kuwa na mtoto kama wa kwangu, anakunyosha hata kama ni mtu mzima, na kama unamdanganya atakwambia unanidanganya, we ni muongo. Na kama utamwambia ni kitu cha kweli atakukubalia. Anakwambia ni dhambi. Linda ndo ambaye hata watoto wenzio akimwambia nenda nyumbani kwenu kaibe nyama, anakwambia hiyo ni dhambi, alafu hata ukiwa mkubwa utakuwa mwizi. Na anakuja kusema mama, niliambiwa nije niibe nyama. Umesemaje? Mimi nimemwambia hiyo dhambi. Ni dhambi. Je, huyo Linda angekuwa anaona sisi ndani kwetu ni mitusi, sisi ni watu wa kugombana, sisi ni watu wa mizozo, tunawafundisha nini watoto wetu? Watoto wetu wakianza kukataa kwenda kanisani, pengine unaanza na kumfokea. Tatizo ni wewe. Nyumbani unaishi vipi na watoto wako? Unaishi vipi na familia yako?
Hapo.
Unaishi vipi na majirani zako?
Amina.
Unaogopa hata kuwashuhudia rafiki zako kwamba nimeokoka, Zako bado haujabadilika. Ni kweli unasali lakini bado hujabadilika.
Eh. Amina.
Tunafuatwa tukiona tumebadilika, kwamba kwa hakika kama na fulani amebadilika, kweli Mungu yupo.
Eh. Yupo.
Hebu na mimi niende huko anakosali.
Hakika.
Hawatufati kwa sababu ya tabia zetu, hawatufati kwa sababu ya mienendo yetu.
Ah ah. Ndio.
Ni binti unashindwa kuwashuhudia hata wenzio, unaogopa hata kuambia wenzio ya kwamba twendeni tukasali mahali fulani, mwenzenu mimi saizi ninasali.
Eh. Eh, binti huyo.
Unaogopa kwa sababu ya tabia zako.
Mm.
Una tuwanaume twingi,
Mm. Anaruka ukuta. Hallelujah. Sema roho.
unaona umebadilika, ni mtu mwingine.
Mm.
Wakiona wanaongea ujinga wao, unanyanyuka unaondoka zako. Umekuwa ni mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno. Mwanzoni ni kweli watakudhihaki, wataona kana kwamba umechanganyikiwa, wataona kana kwamba umepotea, lakini kuna siku watataka msaada kwako.
Yeah, ndio. Mhm. Mm.
Watasema, hebu tunaomba tupeleke kwa mtumishi wako, hebu tunaomba tupeleke mahali unaposali. Nini? Wameona mabadiliko kwako, wameona mabadiliko.
Ndio. Mm.
Mimi kuna mtu alisemaje? Kuna rafiki yangu mwingine ni mwimbaji, kuna siku nitamwalika hapa yuko Mafinga.
Amina.
Hakuna kitu kigumu kinachomshinda Mungu chini ya jua.
Hakuna
Hakuna jambo zito linalomshinda Mungu chini ya jua.
kabisa.
Kila kitu mbele za Mungu kinawezekana.
Mm.
Kweli mimi ni mdogo, lakini mimi saizi hadi mama zangu wadogo wanakuja kwa adabu.
Mm. Amina.
Mama yangu mzazi mwenyewe niliwaambia ananiogopa.
Mm.
Yaani akija kwangu anakuja kwa nidhamu.
Amina.
Sio kama mtoto, yani anakuja kana kwamba anakuja kwa mtumishi.
Amina.
Tena kabisa, mama mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, na mimi amina.
Amina. Amina.
Kuna 1 2 3. Kama ni cha kuwakanya wadogo zangu ataniambia, wadogo zako wamefanya 1 2 3, nataka uwakanye waongee nao. Na mimi nikiwakanya namwambia baba na wewe wakanye.
Mm.
Kwa sababu mama yangu alishaniambia, nilikuwa sina mtoto wa kiume, lakini kwa sasa nimepata mtoto wa kiume.
Mimi hapa amina.
Kwa hiyo lolote linalotokea lazima nimwambie baba na wewe kanya.
Mm.
Saa nyingine naweza mimi nisikanye, nalipeleka kwanza kwa baba.
Eh. Amina.
Baba, kuna 1 2 3, inakaaje hapa? Atasema tupite hivi, tufanye hivi. Au mimi naambia wewe baba, ongea nao mwenyewe, wewe wakanye. Wakanye wewe mwenyewe.
Mm.
Lakini kama na mimi ningekuwa na tabia kama zao, mienendo kama ya kwao, nani angeambia wakanye?
Hayupo.
Mama anakuwa tu analalamika. Anaona kana kwamba Mungu hivi watoto wote kweli hamna hata mmoja. Lakini mimi mama yangu anajivunia.
Amina.
Anajivunia hata kama wengine hawataeleweka, mama yangu anajivunia.
Mm.
Na mimi nasema siku na saa inakuja watabadilika tu. Mungu hakunichagua bure.
Yes.
Mungu hakuniteua bure.
Yes.
Najua mimi ni daraja, nitawavusha wengi, nitawapitisha wengi.
Amen.
Lazima niwavushe wengi. Sitochoka kupaza sauti yangu kwa ajili ya ndugu zangu.
Amina.
Sitochoka kupaza sauti kwa ajili ya uzao wa mama yangu. Yaani hata roho za nyumbani kwa mama yangu na baba yangu mimi nimeshazikataa.
Amina.
Nimesema ni za kwao, ila kuanzia kwangu na kwa watoto wangu kitu hiki na hiki hakitakuja kutokea.
Mm. Amina.
Kitu hiki na hiki hakitakuja kufanyika. Haijalishi kilimtokea ni mama yangu, haijalishi ni baba yangu, haijalishi ndo naona ni system ya ukoo mzima. Nimesema kwangu mimi, kuanzia kwangu na kwa uzao wangu havitotokea.
Mm.
Na naamini itakuwa hivyo tu.
Amen.
Yaani ni lazima itakuwa hivyo tu. Lakini ni kwa sababu ya huyu Mungu. Mungu yote anaweza, hata kwako anaweza. Hata kama unaona haiwezekani, Mungu anaweza. Ni wewe tu kuamua, ni wewe tu kufanya maamuzi.
Amina.
Sio saizi wa moto baadaye tena wa baridi.
Hey.
Mungu anasema hataki mtu aliye vuguvugu. Kama umeamua kuwa moto kumtumikia Mungu, kuwa moto mazima.
Mm. Moto. Amina.
Kama umeamua kuwa baridi, baba ndo anasemaga, yani wewe zini zinzika hata na wanaume 100 kwa siku, ili siku ya hukumu inapokuja unakuwa umezini kisawasawa.
Halali kabisa.
Sio unazini kwa kuibaiba.
Tunaibaiba nini?
Yaani kama umeamua kuzini, zini hata siku kwa siku wanaume.
Free.
Sana.
Amina.
Yaani ni huruma.
Mm.
Kama umeamua kuwa wa Yesu, amua kuwa wa Yesu mazima.
Mm-hmm.
Usiingize mguu mmoja nje mwingine ndani, ingiza miguu yako yote miwili.
Amina.
Kwani sisi tuliomkabidhi Yesu tuna kasoro gani?
Hamna.
Sisi tuliomkabidhi maisha Mungu tuna kasoro zipi?
Wala hamna.
Hatuna kasoro yoyote.
Mm.
Ila wao na dunia yao ndo washamba. Kwa sababu dunia itawameza.
Amina. Yes.
Watakufa kwa magonjwa, watakufa vifo vya aibu, vifo vya fezea.
Mm. Mm-hmm.
Wewe unakufa huko gesti, jamani, mbona hiyo ni fezea?
Mm. Bala
Unakufa huko gesti kweli? Ni aibu sana.
sana.
Lakini hatutaki kumkabidhi Yesu maisha yetu. Tunaona kana kwamba kuokoka ni ushamba. Ngoja nikwambie mama uliyefika siku ya leo, ngoja nikwambie binti unayenisikiliza, tuliokoka ndo wajanja, tuliokoka ndo tumewini maisha.
Mm. Ndio. Amen.
Kwa Yesu tunapendeza, kwa Yesu hatuzeeki.
Yes. Amen.
Mimi naona niliosoma nao, mimi naona rafiki zangu ni wamama,
Yes. Mm. Wamezeeka kabisa.
hadi nashangaa, hadi baba mwenyewe tusangie, mbona sasa kama huyu mzee? Nasema jamani, nimesoma naye, sio mzee.
Mm. Dhambi mbaya
Zambi mbaya, zambi inakuzeesha, uzinzi unakuzeesha.
kabisa.
We binti usiyejua uzinzi, Mungu kila mtu alimuumba na neema yake, alimuumba na nyota yake, alimuumba na kibali chake, lakini uzinzi unaweka giza kwenye maisha yako.
Ehe. Amina. Yes. Hapo sasa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Leo umezini na huyu kwao ni wachawi, leo umezini na huyu ana maroho sijui gani, leo umezini na huyu sijui ana rana, mikosi, mabalaa, yote yanakuwa ni ya kwako.
Wala. Hey.
Unajikuta ulikuwa una nuru, ulizaliwa vizuri, lakini saizi hakuna anayekutamani, hakuna anayekutaka.
Mm. Mbomo. Mm.
Dhambi.
Baya.
Na tukiongeaga tueleweki, na tukiongeaga tupendwi, lakini jua kuna mwisho.
Hey. Mm. Yes.
Alafu unajibebea mabalaa, malaana, mamikosi ya Juma, Hamisi, Rashidi, sijui nani, yani mamikosi yote yanakuwa ni ya kwako.
Mama. Mm. Changanya, changanya.
Malaana yote hao wanaume umeyabeba yanakuwa ya kwako.
Huh.
Na ndio maana unaambia hata kama unaolewa, kitanda ukimkuta nacho mume wako kama sio kipya usikubali kulalia.
Hey.
Utalalia maroho ya Hadija, maroho ya Mwajuma, maroho ya Asha, maroho ya Aisha.
Amen. Yako momo.
Vitanda navyo vimebeba siri, vyumba vimebeba siri.
Siri kubwa Aisha. Bara.
Ikiwezekana mwambie tuame hapa, ikiwezekana muulize hiki kitanda ni kipya, yaani uhakikishe kipya, godoro jipya, mashuka mapya, zile jasho za laana, mikosi, mabalaa visije kwako.
Mm. Kipya. Mm. Mapya. Mm.
Unakuta mafarakano yanaanza kwenye ndoa yako, maugomvi yanaanza kwenye ndoa yako, jasho zile za kitanda ulicholalia.
Kumbe Mm-hmm. Sasa kwenye roji si barai.
Hauko ndo hatari, yaani huko hakufai.
Haya.